Nimesafiri kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Dodoma kwa ajili ya kushuhudia uchaguzi wa chama cha mawakili Tanganyika. Nimekuja kama mwananchi huru na mwananchi ambaye natamani kuwakilisha maelfu ya watu wanaolia na kukiombea na kutaka hasa chama hiki chama imara zaidi, kwa sababu ndio chama pekee ambacho chaweza kuwasaidia wananchi kwa sehemu kubwa sana, hasa kwenye matakwa ya mambo ya kisheria ambao wananchi wengi sio wana sheria. Chombo hiki ni cha muhimu mno, hasa kuanzia kiongozi wake wa juu. Ni kiongozi wa aina gani? Anatumikia wananchi au anatumikia serikali? Kwa sababu chama hiki na haki ya kusimamia utawala wa sheria, kusimamia mambo ya haki, na mimi kama mdau wa haki natamani sana waje kuchagua kiongozi ambaye pia anapenda haki na ni kiongozi ambaye amejituma, sio kiongozi aliyetumwa na serikali. Maana kwenye usimamizi wake hata serikali yenyewe anataka aisimamie inapovunja sheria, inapokuwa inafuata utawala usio wa sheria, mambo kama ya kuteka watu, kufukuza watu, inaweza sasa anaweza kuongoza hii TLS kwenda hata mahakamani kusema jambo hili serikali hapana, hamjaenda sawa. Sasa tunavyoona uchaguzi kama huu umegubikwa na vitu vingi ambavyo haviendi vizuri, tunakuwa na wasiwasi sana kwamba tutampata kweli mtu ambaye anaweza kusimama, kusimamia haki, kusimamia wananchi wenyewe. Kwa nataka kusema hivi, niwaombe mawakili, ingawa wanajua wengine wamepiga kula, wengine hawajapiga kula kwa sababu karatasi ziliisha na wameambiwa wataongezewa lisali moja baada ya karatasi kuongezewa zingine. Kwa hiyo bado wengine hawajapiga kula. Bado mimi naomba niwaombe mawakili, fanyeni kazi ya kumchagua mtu ambaye atawakilisha umma, atawakilisha taaluma yenu vizuri na kuiheshimisha kwenye jamii, mtu ambaye hajatumwa na serikali, mtu ambaye anaweza kuiambia serikali hapa hapana, mtu ambaye anaweza kusaidia kwenye mchakato wa kupata katiba mpya. Maana hii ni kazi yenu pia. Chagueni mtu ambaye mnaweza mkamtuma awakilishe matakwa yenu na akawakilishe vizuri. Miaka mitatu sio michache. Tunakuelekea ni kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Wanasiasa wa tabia kubluza sheria nyingi sana. Tunaelekea mwakani kwenye uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais. Ikifika mahali uchaguzi ukawa kama uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ulikuwa ni kama uchafuzi, chama cha wanasheria, chama cha mawakili kisimame kiseme hapana, sheria za uchaguzi zimevunjwa, sheria za vyama vya siasa zimevunjwa, sheria za wananchi zimevunjwa, hata au katiba imevunjwa, waipeleke hata serikali yenyewe mahakamani, wampeleke hata rais mahakamani, wapeleke wabunge mahakamani. Wanafoji sana kwenye, hasa wakati wa uchaguzi, foji vitu vingi sana ambavyo wanavunja sheria ili watu wenyewe wameshinda bila kujali wamevunja sheria hawajavunja sheria. Kama alivyosema Nape kwamba ushindi hautokani kwenye box la kula, ambapo hawa watakuwa wambebe Nape kumpeleka mahakamani. Aliyekiri wazi kusema kwamba kuna halali na nusu halali na haramu. Kwa hiyo wanashinda kwa nusu haramu alafu na haramu yenyewe. Kwa hiyo nadhani sasa ni wakati mwafaka kumpata kiongozi ambaye atakuja kuhimili mikiki mikiki ya uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi ujao, kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa, uchaguzi unakuwa ni wa huru na wa haki, uchaguzi umefanyika kwa kufuata sheria ambazo wametunga wenyewe. La, aongoze jopo la mawakili na wanasheria kwenda mahakamani kupinga mambo haya kwa niaba ya wananchi ambao hao sio mawakili. Neno wakili ni kubwa sana, na maana yake ni wakilishi, unasimama kwa niaba ya wengine. Ukipewa nafasi simama kwa niaba ya wengine, kwa mujibu wa Bible ni kwamba umepewa nafasi ya kumnyonga unayemsimamia au ya kumtendea haki unasimamia. Kwa hiyo tukipata chama kizuri Yako mambo mengi mno ya wananchi ambayo yako sawa. Nami naomba mkipata uongozi mzuri, mwanze na la Wamasai, mwanze na la Ngorongoro, mwanze na hila Wamasai ambao wamezuiliwa wasipige kura kwenye serikali za mtaa, kwamba ni wananchi hawa wamehamishwa kwa lazima, kwa hiari. Mwanze na hilo, mwanze na hila Wamasai, pelekeni mahakamani, wananchi muongoze, wakaeleze, waone, je, kuhamishwa ni halali au wanalazimishwa. Lakini msinyamazie hata swala la bandari, bado halijafika mbali, anze na hilo. Lakini msiishie tu hapo. Kwenye mambo ya uchaguzi, mnafahamu wazi tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa bila sheria ya uchaguzi ambayo ilifutwa walivyokuwa wanapitisha mambo ya sheria za uchaguzi, urais na udiwani na ubunge. Sasa wametunga kanuni nje ya sheria. Mwanza na hilo. Msiruhusu uchaguzi wa serikali za mtaa uingie uchaguzi kwa kanuni bila sheria yenyewe mama. Nataka niwaambie, nchi hii inawasubiri wananchi, tunawaamini ninyi ni mawakili, mnaita mawakili, wakili msomi. Nchi inawatambua kama wasomi, na wasomi hawafanyi mambo ya hovyo, mambo ya kijinga, wanafanya mambo yenyewe kama wasomi. Jitambueni, muonyeshe mfano kwamba hawa ni mawakili wasomi, wametambulika kwa usomi wao kwa kufanya mambo ya kisomi. Niwaombee Mungu awatangulie kwenye kazi mnayoifanya. Kweli ni kazi ngumu, imejaa maelekezo, imejaa na mambo mengine ya rushwa na mambo mengine ya hovyo, lakini simameni kama wasomi, muonyeshe mfano kwa jamii, muendelee kuaminika. Tuleteeni rais mzuri mwenye uwezo kuwakilisha tathnia ya kisheria au ya kiwakili, mpaka muaminike tena kwenye jamii na hata watu watae kuwa mawakili wao kwenye kesi mbalimbali. Mungu awabariki sana. Niko Dodoma, nasubiri matokeo. Rais ajaye atakuwa rais wa haki, maana wajumbe wa haki. Ifika mahali uchaguzi ukawa kama uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ulikuwa ni kama uchafuzi, chama cha wanasheria, chama cha mawakili kisimame kiseme hapana, sheria za uchaguzi zimevunjwa, sheria za vyama vya siasa zimevunjwa, sheria za wananchi zimevunjwa, hata au katiba imevunjwa, waipeleke hata serikali yenyewe mahakamani, wampeleke hata rais mahakamani, wapeleke wabunge mahakamani. Wanafoji sana kwenye, hasa wakati wa uchaguzi, foji vitu vingi sana ambavyo wanavunja sheria ili watu wenyewe wameshinda bila kujali wamevunja sheria hawajavunja sheria, kama alivyosema Nape kwamba ushindi hautokani kwenye box la kula, ambapo hawa watakuwa wambebe Nape kumpeleka mahakamani. Aliyekiri wazi kusema kwamba kuna halali na nusu halali na haramu. Kwa hiyo wanashinda kwa nusu haramu alafu na haramu yenyewe. Kwa hiyo nadhani sasa ni wakati mwafaka kumpata kiongozi ambaye atakuja kuhimili mikiki mikiki ya uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi ujao, kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa, uchaguzi unakuwa ni wa huru na wa haki, uchaguzi umefanyika kwa kufuata sheria ambazo wametunga wenyewe. La, aongoze jopo la mawakili na wanasheria kwenda mahakamani kupinga mambo haya kwa niaba ya wananchi ambao hao sio mawakili. Neno wakili ni kubwa sana, na maana yake ni wakilishi, unasimama kwa niaba ya wengine. Ukipewa nafasi simama kwa niaba ya wengine, kwa mujibu wa Bible ni kwamba umepewa nafasi ya kumnyonga unayemsimamia au ya kumtendea haki unasimamia. Kwa hiyo tukipata chama kizuri, yako mambo mengi mno ya wananchi ambayo yako sawa. Nami naomba mkipata uongozi mzuri, mwanze na la Wamasai, mwanze na la Ngorongoro, mwanze na hila Wamasai ambao wamezuiliwa wasipige kura kwenye serikali za mtaa, kwamba ni wananchi hawa wamehamishwa kwa lazima, kwa hiari. Mwanze na hilo, mwanze na hila Wamasai, pelekeni mahakamani, wananchi muongoze, wakaeleze, waone, je, kuhamishwa ni halali au wanalazimishwa. Lakini msinyamazie hata swala la bandari, bado halijafika mbali. Anze.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.